Popote pale ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap, wasaa kuangazia taarifa za kimichezo zote kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuna mengi ya kukujuza, lakini kubwa zaidi kwa hapa nyumbani ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ambapo kwa siku ya leo Kagera Sugar atakuwa nyumbani Kaitaba kukichapa dhidi ya Tanzania Prison, lakini tutaangazia huo mchezo. Lakini pia kwa siku ya jana bodi ya ligi ilitangaza mchezaji bora wa mwezi Novemba, lakini pia meneja, bila kusahau na kocha bora wa mwezi Novemba. Nani kachukua, tutaliangazia ili kwa kina. Na huko barani Ulaya tutaangazia michezo ya EPL ambayo ilichezwa kwa siku ya jana, michezo mikubwa ikichezwa ikiwemo mchezo ambao uliwakutanisha Manchester United dhidi ya Arsenal. Matokeo yakoje? Tuko hapa kukupa yote ambayo yamejiri. Mimi ni Victor Godfrey Lusega, niko Kiepo Benedicto. Karibu taarifa zetu kutokea hapa nyumbani katika Sports Recap ya FGA TV, ambapo kwa siku ya leo pia kutakuwa na mchezo wa NBC Premier League kati ya Kagera Sugar ambao watakuwa katika dimba la nyumbani Kaitaba Stadium kukichapa dhidi ya Tanzania Prison kutokea pale jijini Mbeya. Tuangazie huu mchezo kiundani zaidi na Kiepo Benedicto kama nilivyokuambia awali. Karibu. Tumeona Kagera atakuwa nyumbani kutupa karata yake mara baada ya mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa kutoka sare ya 1-1 bila shaka. Na leo pia wanakuwa nyumbani Kaitaba kukichapa dhidi ya Tanzania Prison. Tuangazie huu mchezo au pengine namna na matukio muhimu ambayo yanaweza kajiri kuhusiana na huo mchezo.
Yes, Kagera Sugar ni miongoni mwa timu ambazo unaweza kusema hazipati matokeo, lakini zinaweza kukupa hali ya kuona kwamba zinashindana uwanjani. Tukianza michezo mingi sana, ukirejea mchezo wa Azam ambao Azam walikuwa nyumbani, walipata shida sana kupata matokeo mbele ya Kagera Sugar. Lakini walikwenda pale Tanganyika katika mchezo ambao pia tulizungumza hapa tukasema kwamba ni mchezo ambao ni mgumu sana kwa Kagera Sugar, hatakubali kuhusu kupoteza bila shaka. Lakini akaenda akapambana na Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika, jambo ambalo ni ngumu sana kutoka Lake Tanganyika salama, lakini wakaondoka na sare. Lakini unakwenda sasa unakwenda kucheza mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo Tanzania Prisons wanatoka katika nafasi ambayo wanatoka katika mchezo ambao unakwenda kutafuta matumaini ya kupata alama tatu, pengine kuondoka katika ile nafasi ambazo wanazo kwa sasa. Kwa Kagera Sugar ni kama wamekuwa wanaongeza kitu kadri michezo inavyozidi kuendelea kucheza. Wako nyumbani, no doubt kama wanaweza kucheza vizuri, wanaweza kupata matokeo kwa sababu wamekuwa na improvement toka mchezo wa Azam, mchezo wa dhidi ya Mashujaa, na leo wanacheza na Tanzania Prisons. Lakini Tanzania Prisons wao wanaweza kuwa na maswali ya kujiuliza pia, kwa sababu kutoka kupoteza mchezo wa nyumbani alafu unakwenda kucheza ugenini kwa timu kama Kagera Sugar pale Kaitaba, actually lazima ujiandae kisaikolojia, kwa sababu Kagera Sugar anapokuwa Kaitaba wanaweza sana kutumia uwanja wao nyumbani. Kwa actually utakuwa ni mchezo mzuri sana kuutazama, Victor.
Bodi ya ligi ilitangaza mchezaji bora wa mwezi Novemba, lakini pia kocha bora, bila kusahau meneja bora wa uwanja. Na katika hao watatu ambao walitajwa, Offen Chikola kutokea Tabora United anafanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba. Nataka tuangazie kabla hatujamwangazia pia kocha bora ambaye ni kocha wa Azam, lakini pia na meneja bora wa uwanja wa Lake Tanganyika.
Okay, sawa. Offen Chikola alistahili kuwa mchezaji bora katika mwezi huu Novemba, na mwezi ambao Tabora wamekuwa na wakati bora sana, hasa hasa katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye michezo yao. The man ndo ambaye nilitoka kuzungumza ile combination yao ya watu watatu, Offen Chikola, lakini pia Yakuba Sonya pamoja na Riti ya Makambo, imekuwa na impact sana katika eneo lao la ushambuliaji, na kama Offen hatafunga basi atahusika kwenye kucreate nafasi ya mtu kutengeneza nafasi ya kufunga au kufunga goli.
Elieta Makambo.
Toka mchezo wa Yanga, Offen Chikola amekuwa na kiwango bora sana katika michezo ambayo imefuata hapo katikati. Unawatazama Tabora United katika michezo mitano ya mwisho, ambao wao katika michezo mitano ya mwisho wamefanikiwa kushinda michezo minne wakitoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo unaangalia hiki kitu ambacho kimefanywa kilikuwa ni individual brilliance ya nani, ya baadhi ya wachezaji, na Offen Chikola kwangu mimi alistahili kuwa mchezaji bora wa mchezo. Ya umemtaja kocha Mohamed Tous wa Azam FC kuwa ndiye kocha bora wa mwezi Novemba. Ya, tutaka kuzungumza hiki kitu hapa. Kocha toka amekuja ameibadilisha Azam.
Sahihi.
Azam ameweza kupata matokeo mazuri kwenye mwezi Novemba. Wamepata matokeo mbele ya Kagera Sugar, wakaenda wakapata matokeo mbele ya Dodoma Jiji.
Matokeo ambayo pia hamna mtu ambaye alitarajia utakuwa mchezo ambao utakuwa mrahisi kiasi vile kufuatia upinzani wa Dodoma Jiji, hasa wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kile ambacho Azam wamekifanya katika mwezi huu Novemba, wamecheza michezo yote bila kupata sare, bila kupoteza kwenye mwezi Novemba. Maana yake alikuwa na wakati bora sana ukilinganisha na timu nyingine yoyote katika mwezi huu Novemba. Pengine ungemtaja Tabora, lakini alipata sare mwezi huu Novemba, akipata sare mbele ya Singida Black Stars.
Singida Black Stars.
Kwa hiyo ulikuwa hakuna option nyingine ya mwalimu ambaye pengine aliongoza timu vyema kabisa kuliko Mohamed Tosi. Kuzungumza Simba na Yanga mwezi Novemba hawajacheza mechi nyingi. Simba pekee amecheza mechi moja, Yanga hawajacheza mechi, wamecheza mechi moja pia ya ligi. Kwa hiyo ilikuwa ni gumu kutathmini kile ambacho mwalimu Mohamed Tosi wa Azam ameweza kukifanya kwenye michezo zaidi ya miwili mitatu. Kwa hiyo na kwangu mimi Mohamed Tosi anastahili. Ameweza kuirudisha Azam katika njia ya kushindana. Yaani wakati tunatamani kuiona Azam ikitoa upinzani kwenye ubingwa, basi Mohamed Tosi ametuambia inawezekana kuwarudisha Azam katika ushindani wa ubingwa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Kwa kwangu mimi no doubt alistahili kupata hiyo tuzo.
Lakini pia tukiangazia na kwa meneja wa uwanja tumeona amechukua meneja kutokea Shaban, ni meneja wa uwanja wa Lake Tanganyika kutokea pale mkoani Kigoma. Pengine alistahili naye kupata hiyo tuzo ya meneja bora wa uwanja
Yeah, unajua watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana na hii nataka nilizungumze kwa mapana kidogo. Watu wengi wanazungumza, wanauliza maswali mengi sana. Kwa nini ni nadra sana kukuta meneja wa uwanja kama Benjamin Mkapa au Azam Complex au KMC kushinda hizi tuzo ya bora?
au KMC
Vile viwanja vya pale mjini vilivyotengenezwa tofauti sana na viwanja vya huku mikoani.
mikoani.
Unajua kutunza uwanja wa mikoani ukabakia katika ubora ni kitu kigumu sana, sio kitu kirahisi. Ndio maana hata kelele nyingi za viwanja kufungiwa ni mara chache sana hivi viwanja vya mjini ndio vinakutana na hiyo kasia, kwa sababu ya namna ambavyo wametengeneza kwa teknolojia ya kisasa. Lakini viwanja vingi vya mkoani huwa vinakutana na hiyo kadhia ya kufungiwa. Unakuta mkoa kama ambayo mikoa kama Dodoma ambayo ina ukame, kufanya uwanja ukasalia katika ubora, katika nyasi, ukabakia katika standard ya kuweza kuuchezea ni kitu kigumu sana. Lakini tuwasifu wa managers ambao wanatokea mikoani. Tuliona manager wa uwanja wa Tanzanite Kwaraa alishinda tuzo back to back, na sasa imekwenda kwa meneja wa uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Kwa hawa mameneja wanapaswa kupongezwa sana, kwa sababu sio rahisi kuona matunzo mazuri katika viwanja vya mikoani kwa sababu ya nature ambayo viwanja vimetengenezwa, lakini pia nature ya investment, pia watu ambao wanamiliki kiwanja.
Sahihi.
Kwa actually investment yake sio kubwa ukilinganisha na viwanja vingine. Kwa kwangu mimi ni nadhani ni kitu kizuri na kinapaswa kudumishwa na wanapaswa kupewa ushirikiano mkubwa sana kwenye hivi viwanja, kwa sababu mwisho wa siku ndivyo ambavyo vinabeba taswira ya mipira ya mpira wa miguu hasa hasa katika level za mikoa. Wakati mwingine tunahisi kwamba mbona managers wa Benjamin Mkapa hatuoni akipata hiyo tuzo. Matunzo ya ule uwanja Benjamin Mkapa, matunzo ya uwanja kama KMC Complex, Azam Complex yatakuwa tofauti sana na matunzo yalivyo viwanja vya mikoa.
Viwanja vya mikoani.
Kwa kwangu mimi no doubt wamefanya kitu kikubwa, wameweza kutunza uwanja katika level kubwa sana, na hiki inatoa taswira kwamba shirikisho la soka kile ambacho wanakiweka, nadhani tuzo pia imeenda kuongeza morali, hali ya kuona kwamba tunaweza tukafanya kitu bora ili tuendelee kutunza ile standard.
Morali.
Kwangu mimi inasaidia ili at least sasa hizi timu zinavyokwenda mikoani zicheze katika picha ambazo ziko bora.
Sawa. Na basi kwa taarifa hiyo na uchambuzi huo tunaluka mpaka kule barani Ulaya kuangazia michezo ambayo imechezwa kwa siku ya jana, ambapo EPL pia iliendelea michezo kadha kadha ikichezwa, lakini moja ya michezo ambayo ilikuwa ni mikubwa zaidi ni mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Arsenal, na mpaka dakika 90 Ruben Amorim kwa mara ya kwanza anaionja joto ya jiwe ya EPL kupoteza kwa mabao 2-0. Tuangazie huu mchezo kabla tujamia mchezo wa Chelsea.
Yeah, Ruben Amorim anakwenda kuiongoza Manchester katika mchezo wake mwingine. Unakuwa kama ni mchezo wa nne, mitatu, watatu kwenye EPL, mmoja ulikuwa kwenye Europa. Unakuwa ni mchezo wa nne kwake.
Mchezo ambao anakwenda anapoteza kwa mabao 2-0. Kucheza pale Emirates kupoteza mabao 2-0
Manchester ya Arsenal.
mbele ya Arsenal. Yes, kwa ni kitu ambacho pengine watu wengi walikitarajia kutokana na status ya maendeleo ya Manchester United. Kwanza mimi nitamsifu sana Ruben Amorim. Watu wataweza kunishangaa kwa nini namsifu Ruben Amorim. Kwa sababu kucheza na Arsenal ambayo kwa sasa imekuwa katika kiwango bora, tunafahamu hicho. Ni kitu kikubwa sana ambacho pengine sio kirahisi kukiona. Man U walikuwa bora sana ambapo walikuwa hawana mpira mguuni. Na hiko ndio kitu ambacho makocha wengi duniani wana struggle kukitengeneza kwenye timu. Timu yako inapokuwa haina mpira inafanya nini kuhakikisha inarudisha mpira katika eneo lake? Ndio swali la msingi ambalo watu wengi wanapaswa kujiuliza. Kwa hiyo Manchester walikuwa bora sana pale ambapo walikuwa hawana mpira mguuni.
Mpira.
Na hiki kitu tulikiona katika mchezo uliopita ambao walicheza na Everton, ndicho ambacho kiliwapa nafasi ya kufanyeje, ya kuweza kupata matokeo, ya kuweza kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Everton. Lakini the issue was, tunafahamu Arsenal wamekuwa bora sana katika msimu huu kwenye hasa hasa kwenye matukio ya set pieces. Tumecheza kote, tumebatwa vizuri, tumeweza kuattack tukazuia, lakini Arsenal wamekuwa bora sana pale set pieces zinapopatikana. Arsenal wanaonekana kutoka msimu uliopita mpaka sasa wameweza kufunga magoli zaidi ya 22 ya set pieces, kwa maana mipira ya kutengwa, mipira ya kona, mipira ile iliyokufa. Ndio magoli ya nature jana yalivyopatikana katika mchezo. Kwa licha kwamba Ruben Amorim alikuwa ameweza kufanya kila kitu ambacho kilihitajika uwanjani, wachezaji walipoteza mchezo walienda wakakimbia kurudisha mpira, wakatafuta kila namna ambavyo iliwezekana, lakini nadhani ni jambo ambalo anaweza kurudi sasa kwenye uwanja wa mazoezi kulifanyia kazi. Tunacheza na timu ambayo inakuwa makini na bora kutumia set pieces, kwa nini tusiwe makini kwenye kuzizuia? Kwa kwangu mimi Man U walicheza katika kiwango bora sana karibia katika eneo, lakini Arsenal walikuwa superb sana kwenye set pieces. Kwa unaona hata magoli yote mawili ni matokeo ya set pieces. Kwa hiyo nadhani kwake yeye Ruben Amorim ameenda kuona, ameonja radha ya timu tofauti, kwamba nitakwenda nitawazuia, nitakimbia kilomita nyingi, nitahaha nitapopoteza mpira. Je, wapinzani wakipata set pieces na wazuia vipi? Kwa nadhani kitu ambacho anaweza kwenda kukifanyia mazoezi, lakini at least unaiona Manchester United ambayo pengine unaweza ukapredict future yake.
Sawa, lakini pia Chelsea nao ni kama wamejitafuta, wamejipata. Pia jana tumeona wakiibuka na ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya Southampton, lakini pia Jadon Sancho goli lake la kwanza kabisa ndani ya Chelsea. What a performance kutokea kwa Chelsea pia.
Ya Chelsea tukitaka kuzungumza kwamba Chelsea ni kama wanajaribu kutengeneza kitu ambacho hawataki kujipa pressure, ile pressure ya kusema kwamba wanapambania EPL, no, hawataki kujipa pressure hiyo. Kwa matokeo haya mabao 5-1, kwa automatic wanapanda juu ya Arsenal kwa sababu ya magoli ya kufunga na kufunga. Kabla ya mchezo walikuwa wanafanana idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, lakini amefunga magoli 5 katika mchezo wa jana, lakini Arsenal amefunga magoli 2. Kwa actually licha yeye kuruhusu goli moja, bado anakwenda kuwa na faida ya kile ambacho amekifanya. Chelsea ni kama wanajaribu kutuonyesha vipi timu ambayo inajitafuta inapaswa kukifanya. Enzo Maresca amekuwa na wakati bora. Tunazungumza juu ya Jadon Sancho. Jadon Sancho amekuwa na kiwango bora toka amejoin na Chelsea. Ni goli lake la kwanza kwenye EPL, lakini amesha assist goli 5 ndani ya Chelsea. Kwa kuwa na contribution ya magoli 6 ndani ya Chelsea kwa muda mfupi ambao ameenda, sio kitu rahisi, ni kitu kikubwa sana kwake kuna career yake ya mpira wa miguu.
Sio kitu rahisi.
Kwa kama alikuwa haelewani na Erik ten Hag, bila shaka Ruben Amorim anaweza akaona opportunity ya kumrudisha Jadon Sancho, hasa hasa mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu utakapofika, anaweza akaona opportunity kubwa ya kumrudisha ndani ya klabu kwa maana ya Manchester United. Kwa hiyo Chelsea again walikuwa na performance nzuri, wanapaswa kutizama. Ukiambiwa timu inajitafuta lakini again inakupa matokeo, inakuwa ni kitu kizuri pia, kwa sababu wakati unajitafuta pia ukiwa unapoteza unakuwa haileti maana nzuri na discourage hata ile namna ambavyo mnaendelea kujitafuta. Yeah.
Sawa, lakini pia kulikuwa na mchezo mwingine ambao ulikuwa ni babu kubwa kabisa kutokea pale pale EPL ambao Liverpool dhidi ya Newcastle United, moja kati ya michezo bora sana kuonekana na mpaka dakika 90 ni sare ya mabao 3-3.
Yes. Nilipenda mchezo huo kwa sababu ya kitu kimoja tu. Liverpool, Arne Slot amekumbushwa kwamba hii ni EPL.
Hii sio ligi ambayo unaweza ukashinda tu kila siku kaja ukashinda.
Mm.
Kwa kakumbushwa. Na hii inakuwa nzuri hasa hasa kwa timu ambazo zina compete kwenye ubingwa. Matokeo kama haya unavyoyapata na kukumbusha kwamba status ya ligi nini ambacho mnapaswa kukifanya.
Mm.
Lakini nilipenda ile maturity ambayo Liverpool ambayo wanayo. Again, Mohamed Salah wakati ambao unamhitaji anakuja na kusaidia kwenye timu yako. 3-3 full time mbele ya Newcastle. Sio kwamba Newcastle kile anachokifanya alibahatisha.
Mm.
Newcastle anachokifanya tunafahamu. Chelsea hapa karibuni ametoka kulizwa mbele ya Newcastle.
Mm. Newcastle.
Kwa Newcastle ni timu ambayo aina ya timu ambazo zinafanya kitu ambacho kizuri na inaongeza chachu ya ushindani ndani ya EPL. Kwa hiyo wamesaidia kuwakumbusha Liverpool, bwana, status yenu kwenye ligi msijisahau sana, hii ni EPL na ili uende sasa uende ukashinde ubingwa unatakiwa ufanye kazi kubwa sana.
Sawa, lakini pia na Man City jana baada ya kusemwa semwa sana, hatimaye wamerudi mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Nottingham Forest. Tuangazie na huu kidogo Kiepo.
Ya michezo takriban 7 bila kupata ushindi.
Mm.
Wanarejea katika mchezo wa Nottingham Forest. Tulizungumza mchezo huu tukasema kwamba utakuwa ni mchezo ambao ni turning point ya Manchester City ambao wanataka kurejea katika ubora.
Ubora wao.
Yes, kwa kulikuwa hakuna namna yoyote, no excuse. Walihitaji sana mchezo huo kurejesha confidence yao katika Premier League msimu huu, licha ya kwamba wamecheza michezo takriban 7 bila kupata matokeo yoyote, lakini cha kushukuru ni kwamba wamekwenda kuutumia mchezo huo kama ni sehemu ya nini, ya kurejesha matumaini ya kufanya vyema katika mashindano hayo. Kwa kwangu mimi ilikuwa hakuna excuse kwa Manchester City mbele ya Nottingham Forest. Walistahili kupata matokeo ili kurejesha confidence ambayo itawasaidia kurejea katika ubora.
Sawa, lakini pia michezo mingine ilichezwa ambapo Everton nao aliibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Wolves, lakini pia Aston Villa nao waliibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Brentford. Na kule pale pale barani Ulaya na jana pia tumeona pia Carlo Ancelotti pia anapoteza tena mechi nyingine dhidi ya alipoteza kwa idadi ya magoli 2-1, lakini Mbappe pia anakuwa na mwendelezo wa kukosa penati ndani ya wiki moja, anakosa penati mbili. Maisha ya Mbappe pale Madrid yamekuwaje kwa sasa hivi?
Dakika 68 Madrid wanapata penalti ya matumaini, Mbappe anakosa. Kwa hiyo kile ambacho Mbappe kinamtokea kwa sasa, bila shaka hata yeye mwenyewe akifurahi na pengine anajiuliza nimepatwa na nini.
Mm.
Na kuna haja ya kuendelea kumsaidia kukaa vizuri mental, kwa sababu namna ambavyo muda unavyozidi kwenda unamuona Mbappe ana struggle yeye kama yeye, yani anapambana yeye kama yeye kuona kwamba anarejea katika ubora, lakini still unaona kwamba kuna kitu kinapungua.
Mm.
Kwa nadhani bado ana muda wa kurejea na kufanya kile ambacho kiko bora mara zote. Madrid wanakwenda kupoteza mchezo ambao pengine ungepunguza gap kati yao na Barcelona ambao wanaongoza ligi.
Mm.
Kwa angeshinda mchezo wa jana alikuwa na faida pia mchezo mmoja mkononi, pengine wangeenda kupunguza ile gap ambalo wanao.
Mm.
Lakini kwa namna ambavyo wamepoteza mchezo wa jana, hata akishinda mchezo ambao wanao mkononi bado Barcelona wanaendelea kusalia pale pale kwenye kilele cha La Liga.
Kileleni.
Kwa hiyo bado yani wakubwa bado wanavutana mashati, bado wanakuonyesha kwamba kuna namna ambavyo hadi mshindi atakuja, bingwa atakuja kupatikana, basi hizi timu zimepita katika tanuru la moto kweli kweli. Kwa hiyo nizungumze kwa kocha Carlo Ancelotti. Kupoteza michezo, namna ambavyo anapoteza michezo kweli ana majeraha makubwa ambayo anayo.
Mm.
Aliulizwa na mwandishi siku moja akaambiwa, kuna wachezaji wengi sana ambao wako majeruhi kwenye timu yako, tunakwenda we approaching kwenye dirisha dogo, unafikiria kufanya new signings? Akasema hapana, kufikiria kufanya usajili mpya kwa sasa utakuwa ni ujinga, kwa sababu sisi tumeshafanya usajili mkubwa na wachezaji wako wengi katika maeneo yake. Sasa huu ni wakati wa kujaribu kuona wale wachezaji ambao yeye anasema wapo katika maeneo tofauti tofauti wanamsaidia, kwa sababu ukisema kwamba hadi hao ambao wako majeruhi ndo warejee, maana yake ni nini? Watakuta upo katika hali mbaya sana, kwa hata ile kuregain katika nafasi yako itakuwa ni ngumu. Kwa nadhani anapaswa kujitathmini. Kwa klabu kama ya Real Madrid hakuna excuse yoyote. Sidhani kama Florentino Perez anaweza kuvumilia sasa na yupo katika hali mbaya. Huna uhakika wa kushinda La Liga, huna uhakika wa kushinda UEFA Champions League.
Sidhani kama ataweza kumvumilia. Kwa anaweza kujitathmini yeye kama mwalimu akaona anaweza kuisaidia timu kurejea katika ubora. Yeah.
Sawa, anaweza ikaisaidia timu kurejea katika ubora. Na kwa taarifa hiyo basi tunafikia tamati katika Sports Recap kwa siku ya leo, ambapo tumeangazia mambo kadha wa kadha kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nipende kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama YouTube tunapatikana kama FGA TV, lakini kama hujasubscribe bado, basi nafasi yako sasa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote muhimu kutokea hapa FGA TV. Mimi nikutakia siku njema, pia endelea kutufuatilia. Bye bye.